Unaangalia Juu Media.
Ikumbukwe kuwa wakati serikali ya awamu ya 8 ilipokuwa ikiingia madarakani, makusanyo ya fedha kutokana na huduma za hifadhi za bahari zilikuwa zidi shilingi milioni 200 kwa mwaka kufikia hadi mwaka 2020. Tunazungumzia shilingi milioni 200 kwa mwaka. Kufikia mwaka huu tayari makusanyo yameongezeka hadi kufikia shilingi bilioni 1 kwa mwaka kutoka shilingi milioni 200. Alkadhalika, serikali imetilia mkazo sana suala zima la utafiti wa sayansi na sayansi ya bahari ili kupata taarifa sahihi zinazoimarisha utekelezaji wa sera zetu za uchumi wa buluu. Na moja katika mafanikio ni kutayarisha sheria ya uwepo wa taasisi hii ya utafiti wa mazao ya bahari. Bila ya kuwa na tafiti za kisayansi katika bahari, hatuwezi kuwa na matumizi sahihi ya bahari yetu. Kutokuwa na matumizi sahihi ya bahari ni kutokuwa na matumizi yasiyokuwa endelevu na yenye tija katika bahari. Hivyo, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kumteua mkurugenzi wa utafiti wa mazao ya bahari pamoja na uwepo wa taasisi hii ambayo ina maabara za kisasa za utafiti kwa ajili ya kuimarisha matumizi sahihi ya bahari. Duniani kote, bahari yenye tija ni ile ambayo inahifadhiwa. Inahifadhiwa dhidi ya uvuvi haramu, lakini inahifadhiwa katika maeneo maalum kutunza mazingira ya bahari, ikiwa ni moja ya kivutio kikubwa cha utalii. Lakini pia utunzaji na uhifadhi wa bahari ni kivutio kikubwa cha uzalishaji wa vifaranga vya samaki baharini. Haya ni maeneo muhimu ambayo kwa kiasi kikubwa tumeweza kuyafikia, na makusanyo kwa sababu ya udhibiti tumeanza kufikia pahala pazuri. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka kipaumbele katika ujenzi wa miundombinu ya uchumi wa buluu pamoja na uvuvi hapa Zanzibar. Hivyo, kupitia programu ya mradi wa sasa wa IFAD, mipango ya ununuzi wa meli 4 za uvuvi imewekwa. Kati ya meli hizo, hatua za manunuzi ya meli ya kwanza ya uvuvi yenye thamani ya shilingi bilioni 5 imeanza. Tukiwa tunazungumza, tuko katika hatua za ununuzi wa meli kubwa ya uvuvi ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 5 na ukubwa usiopungua mita 25. Kupitia kampuni ya Zanfresh na kampuni yetu ya Zafico, tayari meli ya uvuvi moja imenunuliwa na hatua zinazoendelea ni kufanyiwa ukaguzi kabla ya kuletwa Zanzibar. Utakumbuka nimeeleza kwenye kipengele cha uvuvi wa Bahari Kuu. Hizi ni miongoni mwa programu ambazo tunakwenda kuimarisha zaidi Bahari Kuu. Hivyo ajira zaidi zitapatikana kwa kupatikana kwa meli hizo. Muda mfupi ujao, baada ya kukamilika kwa taratibu, meli hii ya ubia kati ya Zanfresh pamoja na Zafico itafika Zanzibar, tutaizindua na shughuli za uvuvi wa Bahari Kuu zitaanza. Tunazo meli zetu ndogo za uvuvi za mita 18, Sehewa 2 na Sehewa 3. Kwa muda mrefu zimenunuliwa bila kufanya kazi. Tayari tumeshaingia mkataba na sekta binafsi ili shughuli ya uvuvi kwa kutumia meli zile ianze rasmi. Sambamba na mafanikio hayo, Wizara ya Uchumi wa Bluu inatekeleza mradi mkubwa wa maendeleo kama vile IFAD ya thamani ya dola milioni 8.8 na mradi wa TASFAM wa Benki ya Dunia wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 39. Kupitia mradi wa TASFAM na Benki ya Dunia, jumla ya madiko na masoko 7 ya kisasa ya uvuvi yatajengwa kuanzia Januari 2024. Moja ya vipaumbele ni miundombinu ya uchumi wa bluu, miundombinu ya bandari na miundombinu ya viwanda. Ili uchumi wa bluu uweze kwenda sambamba, uwekezaji wa meli pamoja na viwanda lazima uende kwa pamoja. Uwekaji wa mitambo ya baridi 12 katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba.
Ununuzi wa boti 12 za doria pamoja na uwezeshaji wa wavuvi na wafugaji wa mazao ya baharini yataendelea. Hii ndio ajenda ya uchumi wa bluu inayoongozwa na rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.